Sasa sisi hapa tuanze kwanza na kategori ya kikosi bora cha msimu uliopita Ligi Kuu Tanzania Bara. Nilikuwa nimemmention George Ambangile, atapata George Job na Nasir Alfani pia ataweka taswira. George, karibu sana eh?
Kwanza mimi napendaga kuwaheshimu wachezaji.
Ndio,
Wachezaji walioteuliwa ni wachezaji wazuri sana, lakini kwangu mimi taja kikosi unavyoweza kukitaja, lisipokuwepo jina la Iddi Nado kwangu mimi ni kikosi batili.
ndio,
Huu ni mtazamo wangu mimi. Iddi Nado nafikiri anastahili kuwa katika kikosi bora. Sahau tu kuhusu numbers. Mara nyingi numbers alikuwa na uwezo kuzikwepa. Namba zake zinaonekana, ni fact, zipo pale zinajulikana. Kwa mtu ambaye labda hajaangalia msimu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu uliopita, ukimuonesha numbers anaweza kusema wow, lakini nafikiri ile wow inaweza ikaongezeka mara mbili kama angekuwa pia anaangalia na performance uwanjani.
ndio,
Kwa kuna performance uwanjani afu kuna numbers. Kwa namba zile zilivyo, kama unapata fursa ya kuangalia na performance yake uwanjani, kwa sababu kijana aliperform sio tu kwa miezi miwili mitatu, ameperform kuanzia mwanzo wa ligi mpaka filimbi ya mwisho ya mwisho wa ligi. Performance yake imekuwa ya hali ya juu mno. Alafu hapo ongezea na namba zake, amechangia takriban magoli 18, magoli 10 amefunga na assist 8. Na achana tu na assist, hata na chance alizozitengeneza ambazo wengine walikuwa wanakosa. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwamba performance yake ilikuwa ya hali ya juu mno siku zote. Jana tu tumetoka kupigilia hapa misumari kwamba kuhusu wachezaji wa kigeni, sijui ili tuwalinde wazao. Tunataka wazao wa perform na wana perform kwa hali ya juu, alafu hatutaki kuwatambua. Yaani maana yake yani hapo mimi ndo nashindwa kuelewa. Kijana ameperform vizuri, nikisema kwa wachezaji wa Kitanzania nitamweka kwenye top 3 walio perform vizuri sana. Namba zake zinatishia na performance yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa msimu hayupo kwenye kikosi bora. Siamini kama alikuwepo kwenye kategori yoyote.
Hakuwepo.
Hakuwepo. How? Yaani unajaribu kukuna kichwa kunasema yani inakuwaje yani? I don't know, ni ndio maana jana hapa tulikuwa na Mkule hapa nikawa namwambia hakuna tuzo zozote duniani ambazo hazina malalamiko. Zipo hizo, yani hata uboreshe vipi mwaka utaofuata utapata malalamiko mapya, mwaka unaofuata utapata malalamiko mapya. Yaani haiwezekani. Hakuna kitu ambacho hakina mapungufu kwenye tuzo zote duniani. Siku zote tutakuta mtu atahoji hiki na hiki na hiki. Kuna ile unahoji ambayo ina make sense, kuna mwingine anahoji tu labda ni kwa sababu ya mahaba yake. I don't know kama mtu atachukulia labda ni mahaba yangu sijui, lakini fact ziko pale. Performance ya Iddi Nado kama ukiwaleta Watanzania hapa kwa 100%, sijui labda watanipinga, lakini kwa asilimia kubwa kila mtu atakuwa anatambua kitu alichokifanya Iddi Nado msimu uliopita. So kwangu mimi nafikiri katika best 11 Iddi Nado jina lake ningeliweka, lakini pia angeingia kwenye kategori yoyote, kategori ya mchezaji bora kwangu mimi wa msimu nafikiri angeingia kama sijui kiungo bora kwenye hiyo kategori, kwa sababu mchezaji wa wide player ni tunasema kiungo au labda unaweza kusema mshambuliaji. Kwa hiyo labda tutoe kwenye hiyo kiungo bora, lakini kwangu mimi angeingia kwenye best player, angewania na mtu mwingine yoyote yule. Kwa hiyo kwa jina lake kukosekana, najaribu kuingia sasa hivi kwenye kichwa chake, atakuwa ni kama anajiuliza, nifanye nini tena cha ziada? Hapo ataangalia na wale ambao wamempikwa, ataona kitu gani cha ziada walikifanya bora mara 10 zaidi yangu, au ambao wameingia kwenye kikosi, atakuwa anaangalia pale, how come mimi mule labda sipo. Kwa hiyo sijui, ila kwangu mimi nafikiri umeniuliza kuhusu kikosi bora, sina mashaka na back four, sina shaka na golikipa, ila nafikiri somewhere kwenye midfield Iddi Nado kwangu mimi jina lake litakiwa liwe
Eneo la ushambuliaji kule wings za pembeni, no doubt.
sehemu ambayo sina, nimesema kwenye back four na golikipa, kwenye midfield na kuelekea mbele huko jina la Iddi Nado somewhere yoyote angekuwa anaweza kumpisha.
Ah, okay. Sawa. Jojob, wewe kwa jicho lako unasemaje juu ya kikosi bora cha msimu wa 2021 First 11?
Kwanza nataka kukumbushwa kutokea katikati kwenda mbele kukoje.
Karibu.
Mukoko, Fei, Chama, Miki, Johnny, Dube.
Dube. Ndio.
Ya, nadhani hapo ingekuwa rahisi sana kile ambacho anakizungumza Ambangile.
Okay.
Faisal angetoka kwenye kikosi kumpisha Iddi Nado.
Kwa nini?
I think Nado ameperform vizuri zaidi kuliko Faisal msimu uliopita.
Okay.
Faisal amekuja kufufuka zaidi baada ya ujio wa Nabi, unajua, na ndio maana tunasema hata ukicheki pia, ukienda ukirudi kwenye takwimu, bado takwimu za Fei hazijafika hata nusu ya takwimu za Idi Nado. Goal contribution ya Faisal msimu uliopita haijafika goli 9. Sina hakika kama imefika goli 9, lakini Idi Nado contribution yake ni 18, 10 goals 8 assists, manake ni 18.
Hapana.
So kirahisi kabisa alikuwa anaweza kuingia kwenye hiyo first 11. Ukija huku kwenye ukuta nadhani hakuna changamoto kubwa sana, kila kitu kinaendelea kuprove. Nadhani kwenye categories zile nominations tulikuwa namzungumzia Joash Onyango, na sidhani kama kuna mtu atadoubt uwepo wake kwenye swala la kuingia kwenye kikosi, kwa sababu kila mmoja alikuwa anamzungumzia wakati wa nomination. Dickson Job atakuwa amejustify kitendo cha kuwepo kwenye nomination as a center back pekee kwenye ile category ya tuzo bora, we expect kama atakosekana kwenye kikosi bora. Najua wengi watakuwa wameanza kumwangalia zaidi baada ya transfer yake ya Yanga half a season tunasema. Lakini kile ambacho alikuwa ameanza kukifanya kuanzia Mtibwa, kila mtu akitaka kureview hicho ataona ambacho amekiperform na consistently kwa msimu uliopita.
Ndio.
Changamoto kubwa mara nyingi inakuwaga kuanzia katikati kwenda mbele, kwa sababu huko ndiko ambako numbers zinaeleza zaidi kuliko kitu kingine. Huwezi kuona kwa nini watu hawapingi kuhusiana na swala la Aishi Manula. It's very well and clear, kwa sababu ndiye anaongoza kwa clean sheet. Namba yake imemweka pale kwenye ile nafasi, na ukitaka kusema mwingine awepo pale inabidi aje mtu mwenye namba zaidi ya zile. Ndo ubaya wa kuanzia kwenye eneo la katikati kwenda mbele, kwa sababu mara nyingi namba zako ndio ambazo zitakuwa zinazungumza zaidi.
Ndio.
Ukitaka well, let's say unaweza kusema kwa nini watu wanaweza simzungumzie Mukoko. Inawezekana Mukoko namba zake naye hazikuwa labda nyingi sana, lakini ile consistency yake ya performance kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho ambayo ya msimu haina doubt. Na ndio maana kuna wakati ilileta mjadala sana kati ya Mukoko labda na Tadeo Lwanga, kwa sababu wote wanacheza katika consistency na performance kubwa sana, na ndio maana huwezi kuona watu wana doubt hicho. Ukisha kuwa kiungo ambaye tayari tuna count numbers zako zaidi, mtu kama Faisal anahukumiwa zaidi na numbers, na ndio kitu ambacho kinafanya mpaka saizi msimu huu anaongelewa zaidi, ni kwa sababu ya numbers ambazo tayari ameshazi contribute mpaka sasa. Kwa hiyo no doubt kwamba chini ya Nabi amewekwa katika position ambayo inamsuit zaidi, na ndio maana unamuona ana contribute zaidi kwa ajili ya timu yake.
Ndio.
So akienda na consistency mpaka kufikia mwisho wa msimu, sidhani tena kama kutakuwa na debate ya kwamba labda aidha akaingia kwenye nomination au hata kama akichukua tuzo ya kiungo bora kunaweza kusiwe na doubt ya namna hiyo. So I think kwangu mimi rahisi kabisa Dube anastahili kuwepo pale kwa kile ambacho amecontribute, na ndio huyo ambaye naye pia muda mwingine unaweza kujiuliza imekuwaje. Of course Nado ndo ambaye anaweka maswali mengi zaidi zaidi kwa sababu ya kile ambacho amekionyesha, lakini so far kikosi hakina mapungufu sana.
Sawa sawa.